Hali hii ya Young Africans kwa hivi karibuni wameitoa suluhu katika michezo mitatu mfululizo, na inasemekana kwamba viongozi wa Young Africans sasa hivi wanawafikiria katika kumtafuta mbadala wa coach Pedro ambaye moja kwa moja atakuja kuishika hiyo nafasi na kuinua klabu hiyo, maana wameona moja kwa moja mbinu za coach Pedro huenda zikaifikisha Yanga katika sehemu ambayo ni mbaya, kuanza hizi draw huenda baadaye tutakuja kupoteza. Kuna ukweli kiasi gani, Funga Meza, kuhusiana na haya maneno ambayo yanazungumzwa na klabu ya Young Africans katika kutaka kufanya usajili wa mwalimu mwingine mpya?
Young Africans kweli wapo katika hatua za mwisho kabisa za kuachana na mwalimu wao kwa maana ya Pedro Gonçalves, na taratibu tayari zimesha makubaliano ya pande zote mbili tayari yamesha fikiwa, na kwa taarifa za ndani inaeleza kwamba tayari kila kitu kimeshakamilika. Kinachosubiriwa sasa hivi ni statement ya kuonesha kwamba thank you kwa utumishi uliotukuka kwenye klabu ya Young Africans. Ndio kitu pekee ambacho kinasubiriwa. Lakini kwa taarifa ambazo niko nazo za ndani, walimu wawili ambao mpaka hivi sasa ndio hapo katika mchujo na mchuano mkubwa. Wa kwanza ni mwalimu ambaye aliwahi kupita kwenye kikosi cha Azam FC kwa maana Yusuf Dabo. Yes, ni mwalimu ambaye amekuwa akihusishwa na Young Africans kwa hivi sasa, na tayari kuna uwezekano mkubwa Young Africans wakamchukua Yusuf Dabo kwa sababu Young Africans inaonekana tayari project ambayo ilikuwepo kwa misimu kadhaa inaonekana kufika ukingoni, kwa maana wanatakiwa kustart upya. Kwa maana umeangalia mwalimu mzuri kwenye kuanzisha project ni Yusuf Dabo. Yusuf Dabo ndio ukiangalia ni mwalimu ambaye ametengeneza project nzuri ya Azam FC. Leo hii tunaiona Azam FC imekuwa na progress na maendeleo makubwa ni kutokana na mchango mkubwa ambao ameutoa Yusuf Dabo. Kwa hiyo Young Africans wana mpango wa kumleta Yusuf Dabo kwenye kikosi cha Young Africans ili mradi kuangalia namna ambavyo anaweza akaenda kuanza project mpya kwa maana ya msimu unaofuata. Kwa maana hapa atamalizia msimu, lakini project inataka kuanza msimu unaofuata kwa sababu kuna panga kubwa ambalo linapaswa kufanyika kwenye kikosi cha Young Africans. Zaidi ya wachezaji nusu ya wachezaji ambao wanaweza wakaachwa katika dirisha kubwa la usajili. Kuna wachezaji wazaa kadhaa ambao mpaka hivi sasa hatima yao ndani ya Young Africans haijulikani, ila kwa kiasi kikubwa tayari lakini pia kuna wachezaji wa kigeni pia na wao wataachwa. Kwa maana Young Africans zaidi ya nusu ya wachezaji watakwenda kuachwa kwenye dirisha kubwa la usajili. Kwa maana hiyo wanatafuta mwalimu ambaye atakwenda kuintroduce project mpya kama ilivyokuwa kwa Nasreddine Nabi, ilivyoanzishwa project ambayo akaja kina Fiston Mayele na kadhalika, imefanya kazi mpaka hii miaka minne mitano. Ni kawaida ya project nyingi za mpira huwa hazidumu muda mrefu kwa sababu pia sisi hatusajili wachezaji ambao wa miaka labda tuseme labda miaka 10 na ngapi kushuka chini. Mara nyingi tunasajili wachezaji ambao tayari umri usha kwa maana utapata ubora wao kwa miaka mitatu minne mitano, baada ya hapo tayari unaona tena viwango vinashuka. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo niko nazo ndio hivyo. Lakini mwalimu mwingine ni Miloud Hamdi ambaye kimsingi nishazungumza hapa na katikati ilikuwa dhahiri shahiri kwamba huenda angetua ndani ya Young Africans, lakini Young Africans wakajaribu kumpa muda kidogo Pedro Gonçalves, lakini hiki ambacho kinaonekana hivi sasa nafasi yake ya kuendelea kusalia kunako kikosi cha Young Africans inaonekana kuwa ni ndogo. Kwa hiyo walimu wawili mpaka hivi sasa ambao Young Africans wanahusishwa nao ni Yusuf Dabo pamoja na Miloud Hamdi ambao wanakuja kuchukua nafasi ya kocha Pedro Gonçalves. Maswali yamekuwa mengi ukiacha hivyo more defense. Watu wamekuwa wakijaribu kuzungumza kwamba muda ambao huko utatosha kweli mwalimu kuja na kubadilisha chochote, lakini wengine wanasema kwamba je, ni muda sahihi kwa Young Africans kuachana na mwalimu kwa kipindi kama hiki?
Ndio.
Binafsi nadhani ni sahihi kwa sababu sisi timu zetu kuna kitu kikubwa ambacho vimekuwa vikiongoza timu zetu.
Ndio.
Kwanza ni spirit ya kupambana. Sasa mwalimu akishapoteza ile hali ya uaminifu kwa wachezaji, lakini pia mashabiki wakishapoteza uaminifu kwa mwalimu, timu lazima itafanya vibaya. Lakini mara nyingi mabadiliko katika eneo la ufundi yanapofanyika, timu inarejea katika hali yake ya morali na kupambana. Kwa hiyo Young Africans sasa hivi washajua kwamba tayari quality yao inaonekana iko chini, Lakini kitu pekee ambacho kinaweza kikawasababisha wao warejee katika standard na ubora ni namna ambavyo wanaweza kubadilisha eneo lao la ufundi likaenda kustimulate tena ile morali ya wachezaji kupambana katika kiwanja.
Ndio.
Kwa hiyo hiki ambacho anakifanya Young Africans ni kwenda kuboost morali ya wachezaji, kwenda kuboost morali kutoka kwa mashabiki ambao mpaka hivi sasa wanaonekana kukata tamaa kwa kile ambacho kinaonekana. Young Africans michezo mitatu bila ushindi wote, wamescore goli moja. Unagundua sare zote tatu, wameangusha alama tayari 6. Alama ni nyingi kweli kweli ambazo kimsingi kama wangeweza kuzikusanya huenda wangekuwa katika eneo zuri zaidi. Tayari umefanyaje? Wameziangusha. Lakini ukiacha hivyo wamefunga goli moja. Naona pia kuna weakness katika safu ya ushambuliaji. So kwangu mimi nadhani ni wakati sahihi ambao wamefanya, na uzuri hapa kuna siku takriban 10 za mapumziko. Huenda mwalimu mpya ambaye atakayekuja kujiunga na Young Africans anaweza akatumia kwenye hizo siku ama tuseme wiki moja, kuna namna ambavyo anaweza akatengeneza kitu.
Shukrani sana Funga Meza.
Asante sana.
Okay.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.